Ukubwa wako Bwana, utukuzwe Yesu. Tulipokuwa ugenini sisi, adui zetu walitutesa sana. Tulipokuwa nchi ya ugenini sisi, adui zetu walitutesa sana.
Alipata ajali ya kitu gani?
Akiwa anashuka kwenye gari aliomba msaada kwenye kituo, yaani Costa. Ni kuomba tu msaada niache sehemu fulani, akawa ameshuka, akawa amedondoka.
Akateleza, akadondoka.
Sasa ndo akawa amepiga hicho kichwa, ana michubuko tu hapa hivi na kwenye ubavu na kwenye paja. Ndio akawa amepoteza fahamu zote zikapotea.
With power in the name of Jesus.
Nguvu ya Yesu. Kwa Mungu, nguvu ya Yesu. Power in the name. Funguka, achia, achia, achia ufahamu, achia kichwa chako. Maumivu, achia kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya damu. Kila sehemu kwa jina la Yesu, kwa fahamu Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, achia maisha yako. Achama. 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 Achama, hawezi kuachama. Baba, asante. Nguvu yako, damu yako, nguvu yako, damu ya Yesu. Asante Yesu. I speak healing and deliverance. Ya mauti, achia. Achia kwa jina la Yesu. Healing and deliverance in Jesus' name. Fire in Jesus' name.
Kwa sauti. Sisi kemea kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, nguvu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Surrender kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Yesu. Funguka, achia kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Yesu. Asante Baba. Haya, simama. Baba ameshasema simama. Inuka kwa jina la Yesu. Simamisha. Simamisha. Simama kwa jina. Baba amesema usimame. Tuache nini? Simama kwa jina la Yesu. Kwa nguvu ya Yesu. Simama. Paulo mshika, simama. Asante Baba. Asante Baba. Funguka, vifungo vitoke. Achia, achia miguu yake. Achia afya yake kwa jina la Yesu. Baba nikushukuru. Roho ya mauti achia. Roho ya mauti, giza achia kwa jina la Yesu. Ni nguvu ya Mungu kwa damu ya Yesu. Achia. Surrender kwa jina la Yesu. Huna jeuri. Achia kwa jina la Yesu. Ni nguvu ya Mungu, ni damu ya Yesu. Sema asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Umemaliza soda? Christmas ilikuwa inamshinda mwanangu leo.
Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Unaishi wapi? Unakaa, unaishi wapi? Buswelu. Makofi kwa Mungu. Unaona pale nimemuuliza unaishi wapi? Ajui unapoishi. Alipata ajali mshipa fahamu katika wiki iliyopita. Kwa hiyo Buganda akamwambia hawezi kupona, ubongo umejaa damu. Kwa hiyo mrudishe nyumbani akaa subiri. Yesu hapa akamfufua na kutembea. Wewe waone kama mmoja. Unataka kumchezea mtu Elia. Si ndio? Unataka kuchezea Mungu hapa. Hivi kweli huyu Mungu anayetenda mambo kama haya? Huyu mama alipokuwa. Eh? Kwa sababu kwa kesi kama hii, mama Kiamba, Bwana Paulo, inabidi ucheze mpaka mkatike. Kwa sababu Mungu amemtoa mtu Misri kamleta nchi ya ahadi. Impossible kuwa possible. Lea. Lea, ujambo. Unaitwa Lea nani unasema? Lea Justin
Leah Jackson.
Jackson, unakaa wapi? Unaishi wapi? Hujui unapoishi? Haujui unapokaa saa hizi? Haujui. Na hapa uko wapi?
Kanisani.
Sifa na haya, nenda ukae leo mwanangu. Mletee na soda, nitalipa nini?
Bwana,
Wewe angalia mtu ambaye mgonjwa aliyokuambia
tumwimbie Bwana.
mshipa wa fahamu umekatika na damu iko kwenye ubongo. Kwa hiyo hawezi kujitingisha, huyo msubiri kwa aondoke.
Emmanuel. Emmanuel. Mshangilie Bwana Yesu tena. Dada Lea, unaweza kutembea kidogo? Hebu nenda hapo mbele na kurudi. Sifa na utukufu kwa Bwana kanisa. Hebu Mungu jinsi alivyotenda mambo ya ajabu. Tumeona kwenye picha ilivyokuwa hawezi hata kusimama wakati anaombewa, lakini sasa uwezo wa Mungu ni mkuu kuliko tunavyoweza kufikiri. Sifa na utukufu kwa Bwana. Dada Lea, unaweza kutuambia chochote ambacho umejifunza kuhusu Mungu wa kanisa la Mtume Paulo?
Hamna bado, lakini nasahau.
Bwana nasahau. Bwana ni mwema na atazidi kukupandisha katika viwango vya juu zaidi.